Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Na baadhi ya familia, maana tunajua sisi baadhi ya watu kuamini kwenye vipaji vya watu ni kipengele, hasa familia tunazotoka. Unaweza kutoka nyumbani baba na mama akwambia, mama mimi naenda kuwa mwigizaji, akwambia no, wewe huwezi kuwa mwigizaji, soma. Ilikuwaje?
Katika kwanza namshukuru sana mamangu. Ni mtu ambaye amenipa support. Unajua sisi ambao tumezaliwa huko tuseme katika sehemu tofauti kidogo na wenzetu wanapoishi, tunapitia mazingira magumu sana. Unakuta wewe ndo kichwa cha familia, wewe ndo kila kitu. Kwa na mimi mwenyewe bwana, mtu ambaye ananipa support kubwa sana ni mamangu. Mamangu ananipa support na actually mimi sina, yani baba mimi amenikataa tangu niko mtoto mdogo. Amenikataa. Na unajua familia zetu hizi. Sasa sikujua ni umaskini, sikujua ni nini, lakini na tunaelewa ya mambo ya kwa mamangu mimi binafsi amenipa support kwa kiasi kikubwa sana sana sana.
Mwache tusimzungumzie, hatutaki kumzungumzia mtu alizaliwa.
Kuna muda namwambia nakwama kiasi fulani, ananitumia nenda kafanye.
Hela.
Yeah.
Wow.
Umeelewa vizuri eh?
It's a big
Kwamba ni mtu ambaye ananisupport kwa kiasi kikubwa mno mno mno. Japokuwa ndugu walikuwa wanisupport, ila for now sasa hivi wameona kuna kitu ambacho ninacho, ndo simu zinaita, bwana wewe ndugu yangu 1 2 3, wengine hata hujui wanatokea wapi. Lakini mtu wa kwanza kunipa mi support mkubwa sana ni mamangu mzazi.
Okay.
Ya, ananipa support kubwa sana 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 sana.
Baada ya kuigiza ile mchawi, alipata nafasi ya kuiona Bi Mkubwa?
Anaziona. Anaziona.
Alitoa comment gani?
Anasema mwanangu, sasa inabidi ifike stage sasa niwe nakaa mbali naye hata tukizungumza.
Hadi Bi Mkubwa ameanza kukuogopa.
Yaani bibi mkubwa ameanza kuniogopa kiukweli. Na sio bibi mkubwa tu. Hadi chinga mwenyewe.
Sasa kuniambia chinga na
Kuna muda ananiogopa. Kuna siku tulikaa ofisini tukawa tunaipray Bosi Mchawi. Tukaiangalia kafika kipande changu. Akaniangalia hivi afa karudi. Akaniangalia hivi kabla unajua mwanangu unatisha wewe kwa nini? Sasa ikifika stage nashukuru Mungu. Mimi binafsi nashukuru Mungu kwa sababu naamini kwamba kile kitu ambacho nimekifanya kwenye jamii kimegusa moja kwa moja. Kwanza hiki kitu naweza kusema namshukuru Mungu kwamba nilichokifanya kumbe watu kimewatouch. Na mimi napenda sana katika sanaa yangu nikifanya kitu jamii yani kitu mtu kimtouch kile kitu ambacho mimi nimekifanya. Lakini nashukuru Mungu pia iko kimewagusa jamii.
Sawa, natamani tuzungumzie hiki kitu. Hivi kwa nini kwenye kazi zote mbili, Bosi Mchawi, Wrong House, zote umehusika wewe kama mtu ambaye ndo jini jini, si mchawi mchawi? Kwa nini wameweka hiyo character sana kwako?
Nimeiweza.
Ndio maana ukaona hata kule unaweza.
Na ya na nimefiti. Unajua bwana, ukisha kuwa kwenye karakta fulani haimaanishi kwamba usipo kwenye karakta zingine, lakini angalia karakta gani ambazo imewafanya watu uwateke.
Okay.
Sasa tumeifanya Bosi Mchawi imeenda viral eh? Tukasema ngoja tuifanye na Long House. Nikapata kwenye party ile ile nao nimeitendea haki.
Sawa. Na hili swali nitamuuliza Rakeli maana ndio ya kwake. Ila wewe nataka nikuulize hivi. Kwenye comment nimepata nafasi ya kupita kwenye comment ya Bosi Mchawi. Nimepita sana kwa sababu niliangalia nikaiona iko nusu haijamalizika. Kwa hili swali YouTube.
Instagram au
Kuna comment moja inasema mbona hii kazi inafanana na Big Boss?
actually haifanani.
Inafanana kwa mujibu wa wao, sio mimi. Ni wao ndo wamezungumza hivyo. Au kama nikuonyesha sasa hivi comment naweza kukuonyesha pia.
Wao unajua, shabiki ni vile yeye anazungumza kwa hisia zake, lakini sisi tumetoka huko kabisa. Sisi unajua tumeenda tuseme kimataifa zaidi. Wewe mwenyewe unaangalia kazi zetu, kuanzia editing, acting, unafanisha na nani? Nikuulize wewe hilo swali. Ya, sasa sisi hawezi kutufananisha na vitu vingi.
Mna editing nyingi huko.
Editing na za kimbele zaidi, sio za kitoto. Wewe mwenyewe unaona? Ya, unajua watu wengi mshazoea kwamba mchawi amekaa kwenye unga ameruka na wow. Sisi hatuna editing hizo. Wewe mwenyewe umeona. Kwa sasa sisi huwezi kufanyisha kazi hiyo na kazi yetu. Sisi tuko the same kabisa, tuko tofauti kabisa.
Okay. Sawa. Tuzungumzie issue ya mahusiano. Uko kwenye ndoa, mahusiano labda. Wewe kama hutaki kuongea hata ninong'oneze tu hata mimi.
Sasa mchokozi wewe.
Mimi siwezi kuambia. Ndugu zangu mimi siwezi kuambia, ninong'oneze tu hata mimi.
Okay, no comment.
Alafu nataka niwafafanulie kitu. Hichi kitu nataka nikifafanue na kila siku waga nakifafanua. Ukimuuliza mtu kitu akikujibu no comment, jibu lake ni yes ila hataki maelezo. Ni uongo?
Hapana, hapana, hapana.
Haya, tuambie, uko kwenye mahusiano, hauko kwenye mahusiano? Jibu ni ndio, hapana. Ukija kwenye no comment tunarudi kwenye jibu letu ni ndio, ila maelezo hatutaki.
Okay. Nipo kwenye mahusiano.
Ni wachache sana wanakubali kusema wako kwenye mahusiano. Sasa ulitaka kutuficha wifi yetu ama ilikuwaje?
Hapana, mimi sio mtu ambaye napenda sana kuongelea mahusiano yangu katika masuala kama haya.
Okay.
Huwa sipendagi.
Sawa.
Ya, mimi napenda sana tuongelee sana kazi kuliko hivyo vitu vingine.
Na wifi yetu naye pia hapendi yeye kuzungumziwa ama ni vipi?
Na ya, yeye mwenyewe hapendi hivyo vitu. Na sio mtu wa social network, ya, sio mtu wa design hiyo.
Sio mtu ambaye yuko huko. Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa basi. Mimi kwa hapo sina kingine. Bwana yuko kwenye mahusiano. Zile comment zenu kule kwenye YouTube mwache. Oh, mara tunamtaka bosi mchawi, hatutaki mambo hayo. Mimi ni ndoa ishafungwa bado.
Ah, bado. Bado.
Sawa, sasa kwa vile mimi dada wa bwana harusi niko hapa pembeni. Usinisahau kwenye maana kwenye engo ya chakula, mimi naye kwenye engo ya chakula. Sishasikia? Kwa tunategemea harusi yake.
Ah, sijajua kama itakuwepo harusi au haitokuwepo. Unajua sisi ni, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mbona kama anataka kutufunga huyu? Sisi Waislamu tunafunga ndoa mapema.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Unajua hakuna kitu ambacho akitaki mtu binadamu kukurupuka kama ndoa, eh?
Ni kweli.
Unaomba kukosea kote usije kukosea kuoa.
Ni kweli.
Kwa huyu ambaye niliye naye sasa hivi sijui.
Okay.
Ndio maana sitaki kukurupuka na kuoa mapema kuja kusema kumdhihaki Mwenyezi Mungu au kumkosea Mwenyezi Mungu. Yeah.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Unahisi vigezo ambavyo wewe unavitaka vya mwanamke ambaye unatamani kuingia naye kwenye ndoa, huyu mkeo hana kabisa? Huyu mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano.
Ah, bado sijaviona.
Hujaviona. Kwa ina maana muda wote tunamwacha, tunatafuta mwenye vigezo.
Bado ya. Sina maana hiyo.
Okay.
Sina maana hiyo kwa sababu mahusiano yetu hayana muda mrefu sana.
Okay.
Umeelewa vizuri, hayana muda mrefu sana, ndio maana sasa hivi nataka tuendelee kusomana zaidi na kumjua mwenzako vile ambavyo yupo na vipi ambavyo mnaweza mkaenda the same katika kufatana kwa vitu fulani.
Ni mtoto, ni mwanamke ambaye umezaa naye ama
Sijui.
nimekuuliza ndio umezaa naye au sio yule umezaa naye?
Sijui. Sijui.
Sio yule umezaa naye, ni yule mwingine.
Hapana, sijui.
Mbona kunipa jibu langu? Kwa nini unaninyanyasa? Kwa nini unaninyanyasa? Unajua ni kunyanyasa, kugoma kunipa jibu ni kunyanyasa.
Hebu tuende, mimi naona vizuri tungeenda kwenye kazi zaidi kuliko hivyo vitu.
Huku ni kuninyanyasa.
Sababu kuna vitu vingi ambavyo sisi tunahitaji tuvifanye.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Mfano labda katika kazi zetu hizi tunahitaji watu waje kuwekeza kupitia sisi kupitia kazi hii tunayoifanya.
Okay.
Kwa hiyo naamini kuna maswali mengi ya kuniuliza kuliko masuala ya mahusiano.
Na kwa hiyo hutaki kuzungumzia mahusiano.
Kwa sasa hivi naomba tuende kwenye kazi. Ushaniuliza nimekujibu, twende kwenye kazi zaidi.
Sawa, naomba nimwambie neno wifi yangu. Wifi yangu popote ulipo, kuna mganga yuko somewhere, nitakupeleka. Haya maneno aliyoongea hapa atayasahau. Nitampeleka kwa mganga kwa ajili ya wifi yangu. Si ndio yule ambaye umenionyesha juzi?
Yupi? Yupi? Mimi simjui.
Yule ambaye anamkana tena.
Simjui.
Sawa. Tuzungumzie sasa kuhusiana na issue ya kazi zenu. Kuna sponsor ambaye anasimama ama ni Chinga kama Chinga anasimama?
Sisi sponsor yupo na yuko hapa.
Okay.
Yuko nje, ndo mtu ambaye anatupa support kubwa sana. Yeah.
Taifa yetu kwa Chinga.
Nani?
Kwa Chinga.
Hata sijui.
Ni mwanamke ni mwanaume?
Ni mwanaume.
Mwanaume. Ah, basi sawa.
Ni mwanaume.
Ndio umbea. Sawa, ehe. Kwa hiyo ndio anasimama kwenye swala zima la
Ya kutusimamia kazi na ni mtu ambaye yuko makini sana.
Okay. Sawa. Sawa, tuzungumzie Wrong House kidogo. Wrong House inafanya poa. Kiukweli, mapokezi yake kwanza. Wewe unaonaje?
Makubwa. Makubwa sana.
Kipindi ambacho mnaitwa Big Boss, Big Boss sijui Boss Mchawi, mlitegemea kuiona hii nayo ikiwa kwenye mapokezi makubwa kama haya ambayo yametoka?
Yeah.
Labda mapokezi ya mashabiki. Wewe unaona mashabiki wanawaona nyinyi mpo kwenye nafasi gani labda?
Katika hizi kazi mbili tulizozifanya.
Hii tuizungumzie Long House.
Mapokezi ni makubwa sana. Mapokezi ni makubwa sana kwa sababu wametuamini. Wametuamini kutoka Bosi Mchawi na hata hii Wrong House pia. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya sisi ni kutoa kazi bora zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Ndio maana Bosi Mchawi mmeiona ni kali na hii pia ni kali zaidi. Kwa hiyo itakuja nyingine kali zaidi.
Ya hizi mbili.
Yeah.
Nataka tuizungumzie kidogo. Nani aliandika hii nayo pia?
Hii ni mwandishi ni huyo RK.
Okay. RK bwana, hebu tuache. Una vipaji vingi mbona?
Ndo kama nilivyosema mwanzo. Unajua hii ni cabinet.
Okay.
Ya, kwa sababu hii kazi ilikuja katika njia mbili tofauti.
Okay.
Naomba nizungumzie hili. Hii kazi itakuwa kufanya na watu hawa
wanne.
Lakini kutokana na sisi kazi zetu kwamba ilikuja mezani tukasema hii kazi sisi tunajua ni watu ambao tunapeana sana support eh.
Okay.
Hapa inabidi tufanye kazi ya watu wengi. Unajua kupitia Bosi Mchawi tumefanya kazi chache sana eh.
Okay.
Na watu wengi mmejua watu wachache wachache. Lakini tukasema haiwezekani. Kupitia hii Long House inabidi tulete watu wengi sana. Sasa tukaleta hiyo idea na Chinga pia akaleta idea. Unajua ile tamthilia ni idea ziko nyingi sana tumezitoa. Nyingi sana. Kuanzia mimi huyo RK hadi Chinga. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sasa ile kazi ilifika kufanya na watu wanne, lakini tukataka kuwajaza watu wengi ili tuwatoe na wengine. Unajua sisi ni watu ambao tumehangaika sana eh? Kwa hiyo tukasema hapana, inabidi tuwape support ambao nao pia walikuwa wanajitafuta kama sisi. Ndio wale mule ambao mmeona watu wengi sana na mmeona watu wengi wana talent kubwa mule ndani.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pengine kwenye ile kutoa mtu, unajua kuna ile mtu anatoka anafanya kazi lakini bado unaona kabisa huyu hajakidhi kwenye hizi nafasi zangu. Tumewaona kwenye hii Wrong House imetoka. Tuwategemee tena kuona kwenye nafasi nyingine kwamba ni wafanyakazi rasmi wa Chinga ama wafanyakazi rasmi wa Chinga ni wanne, ambapo ni wewe, RK pamoja na yule mama jina lake nimemsahau kidogo, na kuna binti mmoja ambaye namuona sana mkifanya naye kazi.
Sisi tunafanya kazi katika weledi eh? Na sisi hatufanyi kazi kwa kukurupuka. Kwa sisi ni watu ambao tunamwangalia kwanza mtu ana nidhamu gani katika ufanyaji wa kazi, na process yetu inakuwa ni ndefu sana kwa sababu sisi tunaogopa kitu kinachoitwa unafiki.
Okay. Okay.
Sisi tunaogopa sana na asilimia kubwa sana wasanii tuko hivyo. Kwa hiyo ukisema wachukue watu na kuwapa nafasi au kuwapa mikataba moja kwa moja ni tatizo. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunakaa kwa subira na kumsoma mtu taratibu, then tunakuja tunampa mkataba.
Mafanikio yako tuyazungumzie kidogo. Na mafanikio gani ulipotoka na sasa hivi kuna utofauti kidogo, kuna kapesa kanapatikana kakula. Mafanikio tuyazungumzie.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Hapa mimi nikitoka natoka na maokoto.
Au usijali.
Kwenye swala la hela tu dada yenu niko vizuri. Kwa maokoto yangu natoka nayo.
Usijali.
Au unanipa hapa hapa. Maana kuna ya kunipa hapa hapa.
Tukitoka hapa.
Usije kazi ile hela zinazotaka kunipa za kule, unanipa afu zinayayuka. Sitaki hela za design.
Zile zenyewe. Ni zile zenyewe.
Kwa ni zenyewe.
Hili ni ali enjoy sana.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, lakini pia mtu anayekutazama sasa hivi unamwambia nini?
Okay. Neno moja, tunawapenda mashabiki zetu na tunaomba mendelee kutupa sapoti. Lakini alichoongea udada kuhusu masala ya mahusiano, alichoongea udada kuhusu masala ya mahusiano, naomba yabaki kama yalivyo. Naona mengi mmeyasikia, lakini naomba mtuendelee kutupa support. Sisi ni vijana wa kileo ambao tunafanya kazi katika ubora ulio wa hali ya juu, na niwaambie kwamba kama mnaweza, kama huja subscribe channel yetu ya Chinga Media, nenda YouTube ka subscribe channel yetu ya Chinga Media, lakini usisahau kuni follow Instagram natumia Bosi Mchawi, on TikTok natumia Bosi Mchawi. Kote huko unaweza ukanifollow na mimi nitakufollow back. Asante.